Mimi nasema hivi, kwanza yule mheshimiwa mwingine nimesikia akiongea hapa, anasema hawakupiga kura lakini wako ndani. Wapendwa, watumieni akili. Wakikuyu wamepata 6 na wajigambi, Wanandi wamepata sijui karibu 6, hawajigambi. Wewe umepata 2 na unajigamba. Mr. Speaker, hii akili lazima watu wa Nyanza wawache hii akili. Kazumba hiyo ndio inafanya next election tukitaka hata kusimamisha Babu Owino hatuwezi kupigiwa, kwa sababu unapata kitu mbili. Wakikuyu 6 unasema wako nje, wako 6, Wanandi 6, nyinyi wawili wawili tu. Oparanya sio wetu, Oparanya ni Kakamega. Sio hiyo Mr. Speaker, Joho pia sio wetu, Joho ni wa Mombasa. So yule mwingine anakuwa na hii akili kama water manager, lazima hii parliament hii akili tolewe hapa. GNC na ODM na UDA ni watu watatu tofauti. GNC wali, in fact ODM wametake advantage ya GNC. So wakituambia ya kwamba GNC ati ODM wakiingia watu wawili, jameni, wanaweza simamisha akili yetu. Ati Mbadi na yule mwingine anaitwa nani? Opiyo Wandayi anaweza simamisha akili yenu? Ati hiyo ndio sasa itasimamia? Haiwezi. Vijana wameona venye Ruto anafanya, wanawapatia muda kama hata implement venye vitu aliambiwa afanye, barabara bado iko. In fact watu wa Kenya wanastahili wasahau hii chama inaitwa ODM. Kwa sababu gani? Hii ODM wanasema wanapigania democracy and the same ODM wanavunja democracy. Mr. Speaker, nikiendelea natishiwa ni summarize, Mr. Speaker. I need to be protected, Mr. Speaker. Yes, tunaheshimu baba. Baba alipigania democracy. Kumbe democracy baba alipigania ya kwamba uwe nje na wakati mwingine unaweza kuwa ndani. That is not democracy. Na hizi akili ambazo zipigi kura, hizi akili lazima tuzibadilishe. Sisi Gen Z wa Nyanza tumerevuka, tunaelewa kitu ambayo inaendelea, Mr. Speaker. So Gen Z wataendelea kama serikali wataendelea na mambo yao mazuri, then Gen Z watanyamaza. Lakini kama itakuwa wazi hiyo, wao watu wote tutapeleka nyumbani. Kwanza baba amedanganya watu wa ODM, yeye ameenda AU, hasimami tena. Water manager alikuwa anangoja baba amshike mkono, hakuna kushikwa mkono tena. So Mr. Speaker, ninapomalizia, Gen Z hatuwezi nyamazishwa, ni muda tu tunapitia.
Ningeanza kwa kusema hivi, kitu ambacho Raila Odinga umepata kutufanyia sisi kama jamii ya kutoka sehemu za ziwa, mbinguni utaingia, mbinguni utaingia, na hii ni historia ambayo ilishinda hata baba yako. Mbinguni lazima utaingia. Kuna jamii ambayo walikuwa wamepata kuzoea katika ino nchi, yaani nchini Kenya tuko ndani ya same prison, prison ni moja, lakini ndani ya prison sote ni kama maabusu, na hapa kuna wengine ambao vifua vimetoka, matako inashuka, wamenona, mwili inakuwa ukiangalia ngozi imekuwa laini kweli kweli. Then and after wanatuambia kwamba sisi sote ni mahabusu. Hii inatuingia kwa akili kweli? Sote ni mahabusu kivipi wakati hapo sisi tuendelea na kukonda? Na nyinyi miaka nenda miaka rudi mnanona, na tukiwauliza wanasema eti ya kwamba ni bidii yao. Bidii yenu. Na tukiwauliza wanasema kwamba in the name of kahawa na majani chai na ni bidii yao. Bidii yenu kweli? Cheni kucheza watu akili. Here comes the point, Mr. Speaker. For the first time, hii ndio njia pekee yake ambayo itahakikisha kwamba hata hizi jamii ndogo ndogo wanaweza wakaja kapata kupeperusha bendera ya Kenya. Na tumeona kwa mfano mzuri zaidi wizara hiyo ya trade ikielekea sehemu za Kwale kwa Salim Mvurya, so that wasiwe watu ambao kila mara wanabisha, wakifika waingie, Mvurya afungulie milango waingie. Na sisi pia jamii kutoka sehemu za huko, tukifika sehemu kwa upande wa cooperatives, wakati tunahitaji mikopo, tufunguliwe milango tuingie, sio jamii moja tu mwaka nenda miaka rudi.
NSIS report ina indicate very clearly ya kwamba hichi kitendo ambacho kimetendeka juzi haikuwa kwa ajili ya mambo na masuala ya bajeti. Hii swala ilikuwa ni mambo na masuala ya bajeti na pia masuala ya kisiasa. That's why unapata kuona kwamba ili wapate kutatua haya matatizo ilibidi wapate kuyatatua katika njia gani? Katika njia ya kisiasa. Ili wapate kutatua tatizo ilikuwa lazima wapate kuitatua katika njia ya kisiasa. That's why tunaongea kuhusu agreement. Wakakaa chini, wakaja kapata kuamua. Ruto akaja akasema, baba, mimi nimelemewa, hawa jamaa wameamua nachoma nyumba yangu na wanachukua pamoja na watoto. Sasa utanisaidia namna gani? Raila naye pia alipokuja akamwambia, ili nipate kusaidia itabidi uniruhusu nipate kuingia ndani ya bedroom.
Tusalimianeni hewani, tusalimianeni hewani. Asante sana. This is parliament, yes. Wewe kwanza hukwenda shule. Mr. Speaker, kuna kitu nataka kusema. Kuna kastori kamoja nilipewa na nyanyangu akaniambia ngamia ilienda ikapata mama kwa kibanda ya makaratasi na kulikuwa kunanyesha. Ngamia akaambia mama, wacha niingize kichwa peke yake nisinyeshewe kichwa. Mama akamwambia kweli, kama utaingiza kichwa peke yake, wacha huku kwingine kunyeshewa, wewe ingiza kichwa peke yake. Wakati ngamia iliingia, hakuingiza kichwa peke yake, ngamia aliingiza pamoja na nundu. Kuingiza pamoja na nundu, ile kibanda ya mama ikafanya nini? Ikaporomoka. Mimi nataka kusema namna hii, hakuna mahali Raila Amolo Odinga amewahi kuingia, haki ya Mungu akatae kuvunja hiyo boma. Naomba ukweli. Kumbukani mambo ya 1997 wakati LDP Raila akiwa ndio mwenye LDP akaitwa usiku na KANU ambaye ni Daniel Toroitich arap Moi, akaingizwa KANU. Mnakumbuka hiyo maneno? Aliingia KANU, tingatinga ikamezwa na kuku, tingatinga ikakaa kwa kuku miezi ngapi? Mwezi wa 4, tingatinga ikachomoka na maini ya kuku na mara na birigisi na imondo, akatoka nayo. Mimi nataka kuambia sababu mada inasema ya kwamba kuingia kwa ODM katika UDA kunaenda namna gani, ama hiyo serikali itakuwa namna gani, na iwezi nyamazisha Gen Z. Ila kitu nataka kusema, Raila Amolo Odinga at the end of the day, sababu hakuna serikali amewahi kuingia wamalize mzuri. Aliingia kwa Kibaki, kwa kuja serikali ya muungano, ukajua kuja kwa Uhuru akaleta handshake. Hii ya William Ruto, sikundanganyi, mimi nakwambia kusema ukweli. Raila Amolo Odinga yuko pale transit, anapitia, amezoea, akiingia kwa serikali anavunja, akiingia kwa serikali anavunja. Yeye kuingia kwa serikali ya William Ruto, kwani alikuwa ndio mwenye GNC? GNC ilijisimamisha yenyewe. Kwa hivyo tuacheni kudanganyana hapa. Na summarize nikisema hii ndoa ya UDA na ODM, hii ndoa ya UDA na ODM haitadumu.